Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Alafu mjamzito mdada wa watu.
Huyu dada.
Jamani.
Dada pole.
Dada pole.
Pole dada.
Jamani. Watu wabaya.
Watu kitu gani sijui nini?
Pole
Pole, usilie.
Dada usilie.
Tangu usilie bwana.
Usilie, pole.
Usilie. Usilie dada, usilie.
Hata mtu kama hivi mjamzito jamani, alafu analia.
Mungu atakusaidia. Atakusaidia.
Anafanywa hivi.
Mungu atakuokoa bwana. Usilie dada. Usilie na hali uliyokuwa nayo haitakiwi ulie.
Usilie na alikokuwa naye machozi vibaya.
Na hali iliyokuwa nayo sio ya kulia hiyo.
Usilie dada, kwani hali hiyo vibaya kabisa ni kulia, ni kujikaza tu.
Usilie. Mungu atakusaidia. Pole. Mungu wangu.
Jamani binadamu sio watu wazuri. Kumfanya hivi mtoto wa watu kawakosea nini?
Sana.
Kama kulikuwa na makosa siange nani tu angemfuata.
Pole sana dada. Usilie.
Dada usilie.
Pole sana.
Usilie, Mungu atakusaidia, Mungu atakuokoa.
Pole dada.
Sana.
Pole, usilie.
Afu mkono usiweke hapa vibaya, shusha omba Mungu atakuokoa. Ukamkosea nini?
Kuna watu jamani wanyama wanawachezea watoto wa watu kwa design hii.
Na usilie dadangu, usilie. Mungu atakuokoa, usilie. Usilie, Mungu atakusaidia.
Unyama kama huo, kwa nini wanamfanyia unyama kama huu? Wana unyama. Wanaenda kumfanyia mtoto wa watu kama hivi.
Mungu atakuokoa, utapona. Utakuwa tu kama binadamu, kama hali ya kawaida tu, hiyo mitihani kwa kila binadamu lazima apitie mitihani kama hiyo.
Pole dada, usilie, utapona. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia tu, utapona. Sasa kama alikuwa na ugomvi naye, si angemwambia tu atamnani.
Wangeelewana yaishi kuliko ni kumgeuza mwenzie huko kwake.
Mjamzito. Hapo sijui mtoto anaweza akajifunguaje hapo.
Yani kwa kweli
Mungu atamsaidia.
Ndio mtihani Mwenyezi Mungu.
Lakini na nyinyi mnamfahamu vizuri eh?
Jirani tu ndio sio mpaka jirani tu.
Lakini Mungu atamsaidia.
Mungu atamsaidia, atapona kwa sababu yote ni mitihani kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa balaa
Hujafa hujaumbika. Atapona, Mungu atamsaidia, atajifungua salama.
Huwezi kuamini kama itakuwa hivyo.
Yaani waamini kabisa jamani.
Anatia huruma ndugu yake.
Pole dadangu, mambo atakuwa poa tu. Tuombe Mwenyezi Mungu tu asaidie. Hii ni mitihani tu.
Binadamu.
Sio.
Hiyo naambiwa hujafa hujaumbika.
Anaweza akapona, Mungu atamjalia.
Atamjalia, atapona tu.
Kweli kabisa.
Atapona huyu.
Kweli.
Huyu atapona kabisa, tena atakuwa mzima.
Atakuwa mzima mzima.
Na hadi ende kwa wajanja wenzie. Mpaka atumike kwa wajanja ndo apone.
Akaenda kwa wajanja ndio.
Lakini mambo mengine ya kuwatakia.
Wanafundisha na kesho atawarudi mambo hayo.
Inawezekana kataka mwenyewe.
Ila hapa kuna uwezekano wa kupona au?
Kwa sababu huyo
Atapona kabisa.
Michezo hii kachezewa.
Huyu atapona kabisa.
Kachezewa.
Hii michezo tu yani.
Atapona. Huo ni mkono wa mtu.
Kuna mkono wa mtu umepita tu hapo.
Hiyo ni michezo.
Hii michezo
Michezo.
Lakini kupona
Na mmemkuta hapa kwanza mida saa ngapi?
Toka asubuhi.
Toka asubuhi.
Toka asubuhi tumefika hapa.
Da.
Si kama atakala kitu.
Sidhani,
Hata chai sijui kama atakuwa amekunywa.
Hata mwenyewe kunywa chai anaye kwa
Hali kama hiyo unasikia atakunywa hata chai ataweza.
Kutwa nzima ni analia.
Tumemkuta analia tu yani toka asubuhi tumemkuta mpaka saa hizi. Anakula mkate. Yaani kulia tu kulia tu.
Yaani amekuwa kama ng'ombe kabisa.
Mjamzito ndio.
Do, aisee.
Balaa kubwa hiyo.
Mtoto wa watu kageuzwa ng'ombe.
Yaani kageuzwa ng'ombe binadamu mtesa hivi jamani.
Binadamu wa mchezo. Ndio maana unaambiwa binadamu sio kushindana naye.
Kijana kabisa huyu jamani.
Naam, mfuatiliaji wa King Po TV, kama ambavyo unashuhudia tukio hili, huyu bwana ni dada binti ambaye ameweza kugeuzwa ng'ombe kama ambavyo unaona hapo, mara baada ya kusemekana kwamba kaweza kutembea na mume wa mtu.
Kabisa huyo.
Sasa hali hii bana imekuwa ni nzito sana.
Hapo umeambiwa kama kuzaa asizae ng'ombe.
Tumbo limeshuka kabisa yani hili. Yaani tumbo limeshuka kabisa.
Kwa uelevu wenu nyinyi kina mama, jinsi ambavyo mnamuona hapo kwamba ni miezi mingapi kwa makadirio?
Mimi kwenye makadirio miezi 8.
Hii kuna miezi 8.
Miezi 8.
8.
Hii 8.
Naona kwamba hapo kama mwezi mmoja tu aingie leba.
Bila mwezi mmoja tu.
Aende hospitali kwenda kujifungua. Miezi 8.
Yaani huyo mganga huyo mchawi huyo ana moyo.
Sasa kuna watu maadui.
Bora tange mgoja ajifungue ndo akamfanya
Kama hivi kweli jamani, hali kama hii jamani.
Huyu pengine mchawi mwenyewe hajaenda kwa mganga wewe.
Mchawi mwenyewe vipi yani?
Sasa mchawi mwenyewe vipi?
Mchawi mwenyewe vipi?
Haya anajijua.
Huyo mloga hivi pengine huyo mtaalamu mwenyewe mchawi yeye mwenyewe.
Ah, okay.
Hajaenda kwa mtaalamu
Ah, yaani huyo mtaalamu.
Hapo sasa tulikuwa tujakuelewa.
Inawezekana sawa.
Inawezekana kwamba aliyemfanyia hivi yeye mwenyewe ni mtaalamu pia.
mtaalamu.
Mtaalamu.
Kwamba sio lazima aende kwa mganga, kumbe okay.
Kweli kama anavyosema kaka, ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo itakuwa hivyo hivyo.
Hapa cha kufanya tu kwenda apelekwe tu kwa mtaalamu apone basi, lakini atapona.
Hivi mambo kama haya kwenye mambo ya maombi inakuwaje? Labda kuombewa ombewa.
Kwenye kuombewa pia anasaidia.
Kuna kuombewa. Anasaidia.
Hata kwenye maombi pia tunaweza kumpeleka anapona.
Ukampeleka akaombewa na
Mungu atamjua.
Yataisha kabisa kwenye maombi.
akapona tu.
Kitu chochote imani.
Imani tu. Akiwa na imani unapona.
Kila kitu kinatakiwa imani tu. Kwenye maombi mbona atapona kabisa, atakuwa mzima tu.
Kwa sababu maombi akishindikani kitu.
Ikishindikana tena hamna kinachoshindikana kwenye maombi.
Da.
Mpeleke kwa Mwamposa.
Naombewa anapona.
Hata huko anapona.
Kwa Mwamposa?
Ndio anapoombea watu.
Ya.
Tunaenda kumpeleka.
Anapona tu.
Waache kutembea na wanaume za watu. Nataka mwenyewe makusudi huyo.
Kataka makusudi. Lakini sasa hapa tayari tushaingia kwenye matatizo ndugu yangu.
Nao wanaume nao wana balaa vile vile.
Yeye hajajua kwa sababu sisi wenyewe pia wanawake hatuwezi kujua mwanaume gani anayekuhitaji.
Mtu kashajua una mkeo unaenda kumtongozea nini?
Alafu tutamlaumu vipi sasa
Na hatuwezi kujua mwanaume
Huwezi
mwenyewe mwenzetu?
yoyote.
ukamlaumu.
Mwingine anakuambia mimi sina mke, kumbe ana mke.
Sina mke.
Mwingine anakwambia mimi sina mke.
Kama matokeo yake ndo haya.
Matokeo yake anakuponza.
Hizo tamaa hizo.
Tamaa gani bwana?
Kwa
Tumwombee dua kwanza.
Na sio tamaa, unajua sio tu lakini tunakutana
tamaa sio kweli.
Kama tamaa basi hata mwanamume mwenyewe ambaye alomtaka huyo na yeye ana tamaa.
mitihani mingi. Kwa sababu huwezi kujua
Naye pia ana tamaa.
Tamaa.
mwanamume wa mtu au sio mwanamume wa mtu, utaota utajua.
Kwani yeye mwanaume alikuwa hana mwanamke?
Unaweza kukutana njiani akakusimamisha hujui kama mwanamume wa mtu.
Pengine yeye alikuwa na mwanamke wake. Ila ndo naye mwanaume kaingiwa na tamaa.
Kaka.
Lakini kwa nini haya matukio kama haya yanajirudia rudia sana?
Sasa ndio ameshaona urembo.
Sijui mara alikuwa mara mwanaume mara mwanamke tena, yani mpaka tunachanganyikiwa na sisi. Kuona matukio kama haya.
Alafu kama mtaa wetu huu ndo umezidi.
Huu mtaa ndo umezidi.
Kipindi kile alitoka yule mkaka yule.
Mtaa umezidi kabisa yani.
Leo anakuja huyu dada.
Sijuzi kati ule kaka leo tena matukio mengine jamani eh.
Ndio.
Yaani mambo yanakuwa yanaingiliana.
Ase.
Dada watu maskini da.
Yaani dada anatia huruma.
Yaani bado maskini da watu, yani bado kabisa jamani.
Sema hapa akishakuja kuja ndugu zake watapanga wajue wafanyeje.
Lakini kwenye maombi hamna kinacho nani kinachoharibika.
Kila hamna kinachoshindikana.
Atapona.
Na hapa hamna ndugu yake yote labda. Kwa hapa.
Kwa hapa sisi hatujamjua ndugu yake.
Hapa ndugu yake hamna, sisi sema tumemkimbilia tu majirani,
Sisi tumemuona
Hatujamjua ndugu yake, tumekimbilia tu hapa.
tulimuona iko hivi ndo tukamkimbilia.
tumekimbilia tuje tumwangalie.
Tuje tumwangalie watu na mwenzetu tumekuta watu tumepita mna
Kwanza anatia huruma na hiyo mimba.
Sasa na tumbo kama hilo jamani kweli.
Naishi vipi?
Binadamu kamfanya hivi jamani kweli. Binadamu sisi hatuna huruma.
Aise.
Dada, usilie Mungu wangu, usilie dada yangu, utapona.
Ndio nani sana.
Itakuwa na hiyo mimba kaipata huko huko eh?
Utapona, usilie. Usikie? Usilie dada.
Hiyo mimba kaipata na hizi kwato au kapaka na mimba kabla ya kupewa kwato?
Unapona. Unapona kwa mitihani ya Mungu mwenyewe, umesikia?
Ndio kapata mimba sasa, ndio kwato zinatokea
Hamna jambo
Ndio kwato zinatokea.
kama hivyo.
Zinatokea.
Yaani kupata mimba
lisiloshindikana mbele ya Mungu,
Kwani angekuwa
ndo kwato
unapona.
ndoka nani?
Kuwa na
zinatokea kama hivyo.
Sasa mtoto tulikuwa tunajuaje?
imani hivyo hivyo. Unapona, utajifungua salama salimini, utapona dada yangu. Usijali wala nini.
Yaani jamani watu wabaya.
Usilie.
Watu wabaya wabaya.
Ulimwengu wa sasa jamani. Pole sana dadangu.
Sana.
Pole sana.
Mungu atamsaidia.
Anaweza akazungumza au nyewe mjapata hata kumuuliza maswali kidogo?
Hata kuongea ongei ndio hivyo hivyo kama mnavyomuona,
Sisi tumefika hapa.
Tumemkuta
yani
Sisi
hivi
kulia tu.
tumemkutana lia, labda mkijaribu
nalia.
Sasa labda mjaribu kumuuliza nyinyi wenzetu, anaweza
kumuuliza nyinyi labda anaweza kaongea. Sisi tumemkutana lia ndio hivyo
Eti dada,
akawajibu.
hivyo.
mambo vipi? Kuongea na maana hawezi kuongea kabisa hapo.
Yaani analia tu hivyo hivyo kwenye majonzi tu.
Ndio hivyo kama mnavyoona.
Ya majonzi tu.
Kaka dada jitahidi kuongea kidogo, labda unaweza kukusaidia.
Ni mtihani huo. Ashakwama huyo.
Ndio.
Jitahidi kuongea kidogo, akikuuliza anaweza kukusaidia, Mungu akakuokoa.
Bora uje ujibu tu ile kama kukupeleka kwenye maombi tukupeleke wakakusaidie kwenye maombi.
Yaani usione kama anakuchosha, hawa ndio watu ambao wanaweza kukusaidia.
Kwa kusaidia kama kuna maombi.
Tunakupeleka kwenye maombi wakakuombee basi.
Akikuuliza jitahidi kuongea naye.
Unaitwa nani?
Usilie, ongea naye.
Naitwa Lucy.
Unaitwa Lucy.
Huo ni mtihani kashakwama huyo.
Da, pole sana.
Anaweza kaongea huyo.
Jitahidi kuongea hivyo.
Kwa hiyo tumwache kwanza.
Usilie basi.
Tumwache kwanza.
Tumwache kwanza.
Usilie nyama.
Maana kuongea hata hawezi. Usilie mdogo wangu.
Usilie.